Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Mama Dangote bana, kupitia ukurasa wake wa Mama Dangote ameposti moja ya picha yake safi kabisa, ikiwa ni picha ya mwanae kipenzi Diamond Platnumz akiwa na mjukuu wake Nasibu Junior. Moja ya picha hiyo, caption ambayo ameiandika Mama Dangote imewaacha watu midomo wazi na kuanza kujiuliza kulikoni Mama Dangote ameanza kugawa urithi wakati Diamond Platnumz akiwa hospitali. Je, Diamond Platnumz amefariki au la hasha? Mimi na wewe hatujui. Lakini Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Mama Dangote ameposti picha hiyo wakiwa wawili hawa wamevaa suti zao safi kabisa za kufanana. Akasema hivi: Mr. Tony, kaka mdogo, leo nakukabidhi kijiti cha Wasafi. Akaweka emoji za watu wawili. Mimi mwenyewe, yani bibi kama bibi amemkabidhi kijiti cha Wasafi. Nasibu Junior huyu amekabidhiwa kijiti cha Wasafi, huku watu wakija wakajiuliza, watu wengi wanajiuliza kulikoni Mama Dangote amezungumza maneno haya wakati Diamond jana tu alikuwa hospitali, alikuwa kwenye drip, alikuwa tahabani, huku wengine wakijiuliza kwa nini umegawa urithi kwa mtu mmoja, hawa wengine je wamelisi nini? Hebu tuende tukapitia komenti ambazo zimekomentiwa katika ukurasa huu wa Mama Dangote. Kila mmoja amesema la kwake. Posti hii imepostiwa mpaka sasa hivi na masaa 4, lakini komenti zikiwa 722, likes ikiwa 34,886. Hebu tuende tukapitia komenti hizo zimezungumza nini kuhusiana na sakata hili ambalo Mama Dangote ameandika kupitia ukurasa wake. Huyu hapa aliweka komenti yake akasema hivi: Mondi anaendeleaje kwanza? Mbona unaanza kugawa urithi? Na juzi tu tulimuona amelazwa tahabani. Zuchu je, unamkabidhi nini? Oh, he, eti Mondi anaendeleaje? Zuchu je, mkwe wako unamkabidhi nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kwani baba kabariki jana au hali sio nzuri unamtabiria? Diamond jana amebariki au hali sio nzuri unamtabiria? Lakini Tanasha alikomaa akaweka emoji za makopakopa za kutosha, akasema da, sio kwa kopi hii, akaweka emoji za kumpigia makofi, akamalizia kwa emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: da aise, mama huyu mtoto tukamchukue tu aje kuishi Bongo ili mengine yaendelee. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kulia na akasema hivi: kwani mkubwa anakufa? Mbona maneno mazito? Mnajua binadamu hufa siku 3 kabla ya kifo cha roho kutoka. Ndio maana bundi huja juu ya nyumba ya msiba. Oh, kumbe bundi akija na huwa anakuja kabla ya siku 3. Du, nilikuwa sifahamu hilo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hapo sawa Mama Dangote, lakini Wakenya tumefurahi tu uwanjani kumenyana na Waganda. Lakini huyu hapa mashallah, oh, hehe. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake akasema hivi: hadi raha Nila ni huyu ndo pacha wa Diamond. Lakini Wajaluo hatunaga utapeli wala kazi mbovu, akaweka 100%. Lakini huyu mwingine akasema hivi: kwani baba yake amefariki jamani? Lakini Wakenya always win. Lakini hapo sawa kabisa Mama Dangote. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Mama Dangote, you love you these kids more than another. Oh, Mama Dangote anampenda huyu mtoto kuliko, yani kuzidi hawa wengine. Lakini huyu hapa with Diamond twist. Wanaendelea kuweka komenti zao tu nyingi, na sisi huyu hapa alisema mashallah. Lakini huyu hapa kweli Mama Dangote mpaka kijiti na mapema. Kweli Mama Dangote mpe kijiti mapema. Lakini huyu hapa akili ndogo, endapo una watoto wengi, Mungu tujalie wazee wetu wenye busara. Akili ndogo sana, una watoto wengi, Mungu tujalie wazee wetu wawe na busara. Oh, Mama Dangote ametumia akili ndogo du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huyu mtoto jamani, mashallah ni photocopy.
Walai Mama Dangote, lakini copy and paste. I love you Nasibu JR. Lakini huyu hapa na Dylan je, unampatia nini? Dylan je, unampatia nini? Lakini watoto wa Bituska na wenyewe mbona kwenye ulisi hatuwaoni? Oh, watoto wa Bituska kwenye ulisi mbona hatuwaoni jamani? Naye aliweka komenti yake safi kabisa, akaweka huu ni waraka sasa wa amani. Alikuja akasema hivi: katika watoto wote waliofanana na Mondi ni huyu tu, wengine wote mnadanganya. Sijui kafanana na bibi yake, sijui shangazi yake, uongo mtupu. Wengine wote sura za mama zao zile, na wengine sura za Ivani. Oh, Ivani tena kabisa, ila huyu hapa sipingi, yani unamwona kabisa Mondi mwenyewe yule mama Dangote. Ingawa Mondi kaniblock, mwambie nampenda sana. Ukweli nasema bana, nampenda na umpe pole star wetu. Oh, eti wengine wana sura ya Ivani. Kwa hiyo nani ambaye ana sura ya Ivani eh? Au ni kutoka South Africa ndio atakuwa na sura za Ivani, wengine sura ya mamao kweli? Mbona Tifa anafanana na bibi yake? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mama akisema nani wa kusema no? Oh, mama wa kusema sisi ni nani tukatae eti tuseme no? Nani? Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa, akasema hivi: kwani baba yake kashakufa huko hospitali. Lakini huyu hapa Tanasha alitoa kopi ya Diamond kabisa kwa birthday yake tena. Lakini pacha wangu huyo, kwani Wasafi ni hisa zetu zote 100% mama? Oh, tujuze sasa mama. Lakini mashallah nampenda Nasb Junior. Lakini huyu hapa, huyu mtoto wa taifa jamani, bora bibi yake ameingilia kati. Mondi huyo yuko bize tena. Lakini huyu hapa mbona sio Nilani tena? Watu wameendelea kuweka komenti zao nyingi, lakini maskini wamefanana kopi kama kopi. Oh, wamefanana sana eh? Amekopi kama kukopi. Wadau wameweka komenti zao nyingi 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 sana, na sisi tumepitia tu baadhi tu ya komenti hizo ambazo tumeamua kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako bora kabisa cha kuchukulia.